Kentice Tikolo. Mimi mwenyewe nimekuwa pale nikimuona rais wa sasa FKF Nick Mwendwa akiwasilisha stakabadhi zake. Masimbone, unachukuliaje uchaguzi huu mwanzo kabla hatujamkaribisha mgeni?
Mimi kwanza sijui kaa tuna uchaguzi. Nataka sasa tuambiwe na chairperson mwenyewe. Atuambiwe hapo tuna uchaguzi ama hatuna. Maana hata kama Nick Mwendwa amewasilisha hii leo, watu wangapi wamewasilisha?
Sasa si uchaguzi kama hawajawasilisha, na maana kwamba Nick Mwendwa hana mpinzani, na sasa si jukumu la Kentice kusema kwamba kuna uchaguzi. Yeye ataweka pale makaratasi, watu ambao wanapiga kura, basi kama kuna mwaniaji mmoja basi atakuwa anakwenda anapose kwa mujibu wa zile kanuni.
Atuambie kama kuna uchaguzi bwana.
Ushanielewa? Kwa hivyo itakuwa kwamba Masi ndio mshindi kwa sababu yeye ndiye alikuwa amejitokeza peke yake kuweza kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Msikilizaji, inakuwa bora zaidi na ni fahari yetu hapa Milele kuweza kumkaribisha bi mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini FKF, anajulikana kama Kentice Tikolo. Karibu sana ndani ya Milele FM.
Asante sana.
Naam.
Yeah.
Hapa ni Milele FM na jisikie huru. Sio mahojiano ila ni mazungumzo tu kwa faida ya soka ya Kenya. Kentice. Mwanzo kabisa hadi kufikia sasa hali na utaratibu uko vipi katika shughuli nzima ya uchaguzi?
Wakati huu sasa tunajiandaa kwenda kwa msimu wa kufuatilia, kwa sababu leo ndio siku ya mwisho ya kuchukua makaratasi ya wagombeaji, na nimewacha wenzangu huko FKF Kasarani tukingoja kama tutapata mpinzani mwingine ili ama wapinzani wengine ili tukamilishe upande huo wa uchaguzi.
Ndio. Naam. Mwanzo wewe unachukuliaje jukumu kwamba wewe umechaguliwa kuendesha zoezi zima la uchaguzi?
Nimefurahia na nafikiri ya kwamba wale walionichagua waliona ya kwamba nimestahili.
Na uone uzito, uone pressure, manake mara nyingi katika chaguzi za Kenya, Masimbone, kunatokea purukushani hapa, huyu amepinga, huyu amelalamika. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba ataridhika 100 kwa 100. Usikii kwamba una pressure, Kentice?
Hakuna pressure kwa sababu tumeweka kila kitu wazi. Tumechukua kodi ya FKF, tumeiweka kwa mtandao, kila mtu ameiona, na sio kodi yetu, wao wenyewe ndio walioitengeneza. Kufika wakati wa huu hatujasikia malalamishi yoyote.
Na pengine tukizungumzia kuchaguliwa, bodi hii ilichaguliwa na kina nani? Njia ipi ilitumika kuwachagua? Kulikuwa na any requirements ambazo mlipeana?
Tulichaguliwa kulingana na SGM, kulingana na kodi ya FKF. Pale watu wanachaguliwa, alafu makaratasi yao yapeanwa kwa members.
Naam.
Na members sasa wakikaa kwa kikao chao cha special general meeting, walikagua kila mmoja wetu na wakaona ya kwamba tumestahili.
Na kwenda mbele, mshatoa orodha ya wapiga kura ama sasa hivi utaratibu umefikia wapi wa kwenda katika debe?
Orodha ya wapiga kura ilienda juu leo.
Naam.
Na tunawapa watu nafasi hadi tarehe 28 ili wawasilishe mizozoro yoyote. Wakishakuja tutaweka ahadi ya mwisho tarehe 3.
Naam.
Tarehe 3. Kwa hivyo kutoka saa hii hadi tarehe 3, wale wote wanaofikiri ya kwamba kuna gogoro mahali fulani wanatakana watuelezee.
Ukizungumzia swala hilo la mizozo na migogoro, hivi sasa kuna kesi ambayo iko mbele ya SDT, kesi ile ambapo ule sports registrar alipelekwa pale. Pengine unadhani kwamba itaathiri mipango yenu, maana kukiwa na kesi hii na pengine iamuliwe otherwise?
Hiyo kesi haituhusu kabisa. Kile tutangoja ni SDT itasema nini.
Okay.
Kile SDT itasema ndio tutafuata, lakini kwa hivi tunatarajia kwamba tuendelee na uchaguzi kwa sababu tuko na mwisho wa siku wa tarehe 30 Mwezi wa 3 ambapo FIFA imesema ya kwamba lazima uchaguzi ufanywe.
Ukizingatia kwamba kuna kesi hiyo mahakamani Kentice, je, unafikiri kwamba kama bodi ya uchaguzi mtafikia hayo matakwa ya FIFA kwamba muweze kumaliza uchaguzi kufikia mwisho wa mwezi Machi?
Kwa wakati huu naona hivyo. Lazima tuendelee na mipango. Hatuwezi kupanga tukisema ya kwamba pengine kesi itaenda hivi ama iende vile. Sisi kazi yetu ni kupanga uchaguzi na tumeupanga kitaratibu. Tunaangalia tarehe 30, na mnavyojua uchaguzi wa county utafanyika tarehe 14 na uchaguzi wa national utafanyika tarehe 27.
Naam.
Orodha ya uchaguzi ilipewa kwa FIFA, wakaiangalia. Tumepeana siku kadhaa kulingana na kodi ya kusuluhisha maneno yoyote yatakayotokea kwa uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunaendelea tu. SDT ikisema tuwache basi tutawacha, lakini kwa wakati huu hatusikizi kitu kingine chochote. Sisi tunapanga uchaguzi tukijua ya kwamba utakuwepo tarehe 27 na tarehe 14.
Hapo jana kuna mwaniaji mmoja nimwite vile, ama alikuwa ashaweka nia ya kuweza kuwania kiti cha NEC member, nafikiri kama women representative pale, anajulikana kama Sally Bolo. Yeye mwenyewe alijitangaza na akatoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba amejiondoa katika shughuli nzima hii ya uchaguzi wa FKF kwa muda, na kitu ambacho anaeleza kwamba kinamfanya kwamba asiwasilishe makaratasi mbele ya bodi yenyu ni kuhusiana na swala la hela. Nafikiri kwamba kuna pesa ambazo wale waniaji wanastahili kulipa, na kuna utata kidogo kuhusiana na bodi iliyopita kwamba kuna baadhi ya waniaji walikuwa washatoa hela kwa bodi iliyopita na tena wanahitajika tena kulipa hela ya kugombea kiti katika bodi mpya ambayo inaongozwa na Kentice.
Wanaulizwa tena.
Labda swala hilo unachukuliaje?
Sisi hatutahusika kabisa na swala la uchaguzi uliopita.
Naam.
Tuko na mandate ya kuangalia uchaguzi wa sasa. Tukianza kuingia kwa hayo tutakuwa tumeenda makosa.
Kwa hivyo ina maana kwamba lazima alipe hela afresh.
Kwa hivyo mwaniaji yote analipa hela mpya, ni shughuli nzima.
Lazima alipe, na kama kutakuwa na mzozo juu ya hizo hela utaangaliwa vingine, lakini kwa wakati huu hatujaweka chini bodi ama komiti ya kuangalia hela zilizolipwa wakati ule. Hatuwezi, kwa sababu hizo hela zinatumika kwa kuendeleza uchaguzi.
Naam.
Na uchaguzi uliendelezwa. Kwa hivyo hatuwezi kusema sasa
Lakini uchaguzi haukufanyika.
ulifanyika.
Ulifanyika lakini haukufanyika kisahihi, ndio maanake SD ikafutilia mbali. Kwa hivyo ni mchakato mzima, lakini tuachie hapo. Kentice, pale ambapo unaketi, kuna baadhi ya waniaji ambao kulingana na wengine wanasema kwamba wanaelekea mahakamani ama wanaonekana kwamba kukwazwa kwa namna fulani au nyingine. Je, kuna baadhi ya waniaji ambao wamekuja kwako kutoa pendekezo?
Hakuna. Na ningependa kusema kwamba sisi afisi zetu ziko wazi. Yule anataka kuongea kitu chochote na kikiwa ndani ya FKF code na constitution, tuko tayari kuwasikiliza.
Na kumekuwa pia na semi kwa sana, fununu niseme, zikisema kwamba bodi ambayo imeteuliwa ni bodi ambayo iko upande sana wa rais wa hivi sasa wa shirikisho FKF. Pengine utazungumzia vipi swala hilo?
Vile naweza kusema ni kwamba ukifuata kodi, hakuna mambo ya kusema huyu anapendelea huyu ama anapendelea mwingine.
Naam.
Lazima tufuate kodi, na kodi haichagui huyu ni wa huyu, huyu ni wa yule. Ndio kwa sababu tulisema kila kitu tunaweka kwa mtandao na kila mtu akiangalia wazi. Tulipoweka orodha ya wale wamejiweka kwa uchaguzi, tumeweka hata wale wale bado makaratasi yao hatuja yakubali, kwa sababu tumewapatia muda ya kutengeneza makaratasi yao yawe vizuri. Kwa hivyo hata yule anaongea mambo ya malipo angeweka makaratasi yake Ili tuangalie hivyo vitu vyote. Tunajaribu vilivyo kuwa wazi, na uchaguzi utakuwa wazi, utakuwa bila na wakati huu ukiona hakuna mfurugano kwa sababu sisi tuko wazi, watu wakija tunaangalia, kila kitu kiko wazi. Na isipite hivyo kuna appeals board, na appeals board pia iko, kama mtu hajaridhishwa na vile tumesema, ana uwezo wa kwenda kwa appeals board. Kile ningependa kusema ni ya kwamba kodi ya FKF ilitengenezwa na wanakandanda wenyewe, members, clubs, wao ndio walitengeneza hiyo kodi. Na hiyo kodi wanataka waiangalie, ina favor mtu? Haifavor mtu. Hiyo kodi iko imara. Kila mtu akija tumengoja saa hii tupate kuna mpingazi mwingine. Ya, sijui ni kitu gani mtu anaweza kusema ya kwamba hii bodi itachukua hii ifanyie nani hii ndio apite, ifanyie mwingine ndio apite. Haiwezekani kwa sababu utaratibu wao uko namna vizuri kabisa, uko vizuri kabisa, uko wazi. Na tukimaliza tutapeana na sisi maoni ya kwamba tumeona hivi kodi mahali fulani mnaweza kutengeneza yawe vizuri hivyo. Tutapeana comments zetu, lakini kwa wakati huu kodi ni ya kila mtu.
Alright, msikilizaji, mambo mazito hayo kutoka kwa Kentice Tikolo, mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Kenya FKF. Kama una swali lolote kuhusiana na uchaguzi huu basi Kentice anasema kwamba yuko wazi kabisa kuwajibikia maswali yote na anahakikisha kwamba uchaguzi utakuwa wa uhuru na haki. Je, una swali gani? Tukirejea tunakuja kuchukua simu yako msikilizaji. Je, swali lako ni gani? Wewe unawasilisha ama unawakilisha soka ama klabu gani pale mashinani? Ungependa kufahamu nini kuhusiana na swala nzima hili la uchaguzi wa FKF? Yote.